Bwana Nandy na Billnass tunafahamu wawili hawa walianza kama mtu na mchumba wake, stories zikawa nyingi kwenye mitandao na mwisho wa siku wakaingia kwenye ndoa wawili hao, lakini wamebahatika kupata mtoto mmoja wa kike. Sasa kupitia kwenye mtandao wa Instagram siku hii ya leo, huenda kuna jambo Nandy amelikumbuka kuhusiana na mpenzi wake huyo ambaye pia ni mume wake Billnass. Kaweka ujumbe hapa, lakini ujumbe huo umeendana na kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao hivi sasa kikimhusisha msanii mpya Yammi. Tunaamini anafanya vizuri sana kwenye mitandao huko, ni noma. Yani ukiangalia platform zake ni msanii ambaye anafanya vizuri kinoma noma, yuko nafasi za juu kabisa kwenye upande wa YouTube na ngoma zake zote ambazo ameachia zimepangana vizuri kabisa. Sasa huenda Nandy amefurahia sana kitu ambacho kinaendelea hivi sasa kuhusiana na msanii wake. Kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameshare picha hiyo ambayo unaitazama hapo, akiwa yeye pamoja na mume wake Billnass, ambaye pia Billnass ni msanii wa Bongo Flava huyu. Sasa ujumbe ambao ameuandika kwenye caption, yani picha hiyo imeenda na maneno ambayo yanasema hivi: enzi za ujana, afu akasindikiza na emoji ya kopa, afu akamtagi Billnass, yani ame mention Billnass hapo na kuandika hivi: mume wangu nakupenda, alafu tunapendezana Yammi. Akamtagi msanii wake huyo, yani kamtaja Yammi ambaye ndo msanii wa Nandy kutoka kwenye The African Princess, akamtagi na kuandika hivi: alizingatia mistari chai. Sasa ukiangalia kile ambacho amekiandika hapa Nandy ni kama anakumbushia ujana hivi, na msanii wake Yammi amemkumbusha kikubwa zaidi ni ujana ambao anaokumbuka sasa huyu Nandy, baada ya kushare picha hiyo na kuweka ujumbe huu ambao unauona hapo ameuandika pamoja na kusindikiza neno chai. Sijafahamu ili neno chai linapatikana kwenye labda ngoma ya Yammi au kuna kitu gani ambacho kinaendelea kati ya neno hilo chai mpaka ameamua kulitumia kupitia kwenye picha hiyo ambayo ameishare hapo akiwa na mumewe Billnass, lakini pia kumtaja msanii wake Yammi ambaye anafanya vizuri sana kwenye mitandao huko. Pia mashabiki wameonekana kufurahishwa sana na ujumbe, lakini pia kile ambacho amekiandika Nandy ukiambatanisha na picha hiyo ambayo unaitazama hapo. Huyu hapa anasema sasa ni baba na mama, congratulations sana. Huyu anasema haswa mapenzi mubashara. Huyu anasema puu. Puu hii ni ngoma ya kwake Billnass ambayo inafanya vizuri hivi sasa. Huyu anasema sasa hapo mbona wewe unacheka kaka, amenuna. Nadhani kwenye picha hiyo inazungumza, utasemaje sasa, kwani mwaka huu tuzo lini zinatoka? So kweli mmependezana. Bwana, kila mtu anazungumza la kwake na mashabiki wanaonekana kuendelea kufurahishwa sana na ndoa yao hiyo ambayo ni ya Billnass pamoja na mke wake Nandy. Lakini kikubwa zaidi ngoma ambazo amezifanya Yammi, msanii wa hivi sasa wa Nandy, huenda zinawagusa sana, kwani kama umezisikiliza ni ngoma za mahusiano ambazo zina touch kweli kweli. Hivyo unaweza kuachia comment yako kupitia kile ambacho amekiandika Nandy na akimshirikisha msanii wake. Huenda pia hii ni promotion ya kumpromote zaidi msanii wake huyo azidi kufanya vizuri. Niachie comment yako hapo, utakometisha kinoma noma. Kumbuka tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina moja tu la Msasa Online. Mpaka wakati mwingine, bye bye kwa sasa.